Ndugu zangu katika imani wa Kristo, mahali popote mlipo, wafuasi wa Biblia Nuru ya Dunia, ambao mnafuatilia mafundisho yetu kupitia kwenye mtandao huu, kupitia kwenye forum hii, nataka niweze kuwajulia hali, mnaendeleaje? Mungu awalinde, Mungu awatunze, awafanikishe, na katika dua zetu tunawaombea. Na wale ambao hawajaweza kubahatika, maana kuwa Mkristo ni bahati, kuwa Mkristo ni neema, na kujua uzuri wa Ukristo ama kujua uzuri wa kuwa Mkristo ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna wale ambao bado hawajaweza kuneemeshwa, kuna wale ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa Wakristo. Wamo wengi tu ambao wana dini zao, na leo nataka niweze kuzungumzia kuhusu imani ambayo ukiwa nayo hautaweza kupata uzima wa milele, imani ya Uislamu. Imani ya Uislamu. Ukiwa Muislamu hauwezi ukapata uzima wa milele. Na kuna baadhi ya Wakristo wakiwemo wachungaji, wanathiolojia ambao wanafundisha ya kwamba kuna mlango wa watoto wa Ishmaeli, wakiwa wanasema watoto wa Ishmaeli ni Waislamu. Hili jambo nataka niweze kusema si jambo la kweli. Ishmaeli si Muislamu, Ibrahimu si Muislamu, na wala kizazi cha Ibrahimu sio kizazi cha Uislamu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafundisha ya kwamba Waishmaeli ni watoto wa mashariki, na kule mashariki ndipo kuna Uislamu. Haya ni mafikirio ya wanadamu wa zama hizi, lakini nataka niweze kusoma kitabu kimoja ambacho kiko ndani ya Biblia. Wakati mitume wa Yesu walipopewa Roho Mtakatifu, waliposhukiwa na uwezo kutoka juu, wakaanza kuongea kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha. Biblia inasema walikuwa watu wote wa kabila zote duniani walikusanyika pale Yerusalemu, na inasemekana ya kwamba walikuwa watu wa kabila mbalimbali waliopokea ujumbe na wakabatizwa watu wengi, takribani watu 3,000. Na hapo ndani ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 9 na 10 wanatajwa Waarabu walikuwepo. Waarabu walikuwepo. Kwa hivyo tunapotumia jina ya kwamba Waarabu ni Waislamu, naona hii haingii akilini. Waarabu ni kabila kama kabila zingine, wala Waarabu ama Kiarabu sio lugha ya kabila fulani, wala Waarabu sio dini fulani. Waarabu ni miongoni mwa wanadamu walio chini ya jua ambao wanahitajika kuhubiriwa ujumbe wa kweli wa Mungu. Na wanafunzi wa Yesu walihubiri na Waarabu wakaamini na Waarabu wakabatizwa. Walikuwa miongoni mwa watu 3,000 waliobatizwa. Na nataka niweze kusoma kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 1 mstari wa 17. Kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 17.
Kitabu hiki kinasema hivi ya kwamba wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hapa ambaye anaitwa Paulo, bereni alikuwa anaitwa Sauli, na wakati alipokuwa anaitwa Sauli alikuwa akiwaudhi watu wa njia hii, alikuwa akiwaudhi wafuasi wa Yesu, na kwa sababu alikuwa na waudhi, anaelezea habari zake zamani. Naomba nisome katika kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 13, inasema hivi: maana mnasikia habari za mwenendo wangu zamani. Kwa hivyo hapa Paulo anaongelea habari za mwenendo wake zamani. Maana mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi na nikaliharibu. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hilimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona ni vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Hapa kuna Paulo anayezungumza habari zake zamani na wakati Mungu alipojidhihirisha kwake. Alipojidhihirisha kwake akaanza kuhubiri habari njema za mwana wa Mungu. Akaanza kuhubiri habari njema za mwana wa Mungu, na akaenda Dameski, akaenda Arabuni. Tunaposema Arabuni na tunaposema Dameski, Dameski ni capital city ya Syria. Capital city ya Syria ndio kunaitwa Dameski, ambapo Isaya ametabiri habari zake akisema ya kwamba Dameski itapigwa na itabaki hakuna mji tena. Huko mtumishi wa Mungu anayeitwa Paulo alihubiri kabla Muhammad hajazaliwa. Alihubiri kabla Muhammad hajazaliwa. Na tunapozungumzia habari za ujumbe unaookoa wanadamu, ni ujumbe wa kusema watu waamini mwana wa Mungu. Ndiyo imani waliokabidhiwa, waliokuwa wanahubiri. Kwa hivyo mada yetu inauliza, kwa nini Waislamu, kwa nini ukiwa Muislamu hauwezi ukarithi uzima wa milele? Kwa nini ukiwa Muislamu hauwezi kupata uzima wa milele? Wanaosema ya kwamba Waislamu ni kizazi cha Ishmaeli. Ishmaeli kwa mujibu wa vitabu vya Waislamu hata si Mwarabu. Maana Biblia inasema hivi. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 13, kama sijakosea, wacha nisome. Inasema, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Muibrania. Abraham Muibrania. Kwa hivyo Abraham ama Ibrahimu ni Muibrania. Kwa hivyo tunaposikia leo Muislamu akisema Ibrahimu ni Mwarabu, Huo ni uongo. Tunaposikia Waislamu akisema leo ya kwamba Ishmaeli ni Mwarabu, huo ni uongo. Ishmaeli amejifundisha Kiarabu, na hiyo iko ndani ya vitabu vya Kiislamu, vinapatikana ndani ya vitabu vya Waislamu ya kwamba Ishmaeli alijifundisha Kiarabu, kwa hivyo hakuwa Mwarabu. Na tunaposema ya kwamba Ishmaeli ni Muislamu, huo ni uongo. Huo ni uongo. Nataka niweze kusoma ndani ya Qur'ani, na kuna kitabu ambacho nimekuwa nikisoma sana kwenye muhadhara, ambapo ningeomba ndugu yangu niletee Biblia ya Kiafrika hapo ndani ili niweze kutoa ushahidi tosha ya kwamba kwa hoja, tena hoja za msingi, Ibrahimu hakuwa Muislamu na Ishmaeli hakuwa Muislamu. Uislamu ni dini ambaye mwanzilishi ama mwenye ameanzisha ni mtume Mwarabu Muhammadi, sio Ishmaeli. Ishmaeli hakuwa Muislamu, Ibrahimu hakuwa Muislamu. Kwa mujibu wa historia, kwa mujibu wa Biblia, Ibrahimu si Muislamu, Daudi si Muislamu, Isaya si Muislamu, Ishmaeli si Muislamu, manabii sio Waislamu. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu ambacho kimeandikwa juzi, kitabu ambacho kimeandikwa juzi, kwa mujibu wa Qur'ani, Abrahamu ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, Adamu ni Muislamu, manabii ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa nini Qur'ani inasema hivyo? Ni kwa sababu mwenye Qur'ani ni Muhammadi, mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo lazima angepigia debe dini yake. Ibrahimu ni wa hiyo, Isaka ni wa hiyo, Ishmaeli ni wa hiyo, lakini hakuna kitabu kingine duniani kinachokubaliana na hayo. Na nimekuwa nikisema mara mingi ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja hauwezi ukawa wa ukweli. Hatuwezi tukasema manabii ni Waislamu kwa ushahidi wa Muhammad peke yake. Ndiyo huwa tunauliza, kuna ushahidi angalau wa gazeti, kuna ushahidi angalau wa kihistoria ambao unaweza kuingia kwa akili ya wanadamu leo ya kwamba Uislamu ulikuweko duniani kabla Muhammad hajazaliwa? Hiyo haipatikani kwa vitabu vyote vilivyokuwa kabla Muhammad hajazaliwa. Uislamu unapatikana ndani ya Qur'ani na Uislamu unapatikana kwenye historia ya Kiislamu. Kwa hivyo kitu ambacho ninataka niwaambie wapendwa, usisahau mada. Mada yetu tuko nayo hapa. Kwa nini hakuna Muislamu atakaye urithi ufalme wa mbinguni? Labda abadilike, labda ageuke, labda aamini. Maana uzima wa milele ni kwa waaminio. Uzima wa milele ni kwa waaminio. Kuna kitabu ambacho Waislamu hutaka kusoma sana, wanasema ni Qur'ani 40 40. Wanasema wale ambao watakaoingia peponi wanaume na wanawake waaminio. Kwa hivyo lazima uamini ndio uingie kwenye paradiso ya Mungu. Sasa swali inakuja, ni nini ambacho watu wanafaa kuamini? Na je, kulingana na dini ya Uislamu wanaamini? Kwa hivyo kwa nini Waislamu hawatarithi ufalme wa milele, hawataona uzima wa milele? Naomba niweze kusoma kitabu cha Galatia, Galatia 3 mstari wa 16. Wagalatia 3 mstari wa 16. Hapa kuna ahadi zilizonenwa.
Ahadi ambazo zilinenwa katika Galatia 3 mstari wa 16 inasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hivyo ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kupitia kwa mzao wake, sio kwa wazao, bali kwa mzao wake, yaani Kristo. Kwa hivyo ukitaka ahadi za Mungu alizoahidiwa baba wa imani Ibrahimu, hizo ahadi haziko mahali pengine, hizo ahadi ziko ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye mzao wa Ibrahimu. Mzao wa Ibrahimu si Muhammad. Mzao wa Ibrahimu sio Ishmaeli. Tunapoongelea ahadi za Ibrahimu, tunazungumzia ahadi zinazopatikana kupitia kwa mzao wake. Mzao wake nani? Mzao wake Kristo. Sasa ni kitu gani ambaye kinasababisha? Ni kitu gani ambacho kinasababisha ya kwamba Muislamu leo asiupate uzima wa milele? Kwa sababu hajaamini. Kwa sababu hajaamini. Lazima uamini, na ukishamaliza kuamini lazima ubatizwe, na ukimaliza kubatizwa ndio utakuwa muumini. Lakini katika dini ya Kiislamu, hakuna kuamini, hakuna kubatizwa. Kwa hivyo Waislamu wako tu bila kuamini. Waislamu wako tu bila kuamini. Hebu niweze kusoma kitabu cha Biblia hapa ambacho kinaitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 35. 8:35 Matendo ya Mitume, tutaendelea vizuri zuri. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hivyo hakuna mtu anayebatizwa bila kuamini kwa moyo wake. Unaamini kwa moyo wako nini? Unaamini kwa moyo wako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, unahitaji ubatizwe ndio uwe muumini wa kweli. Lakini leo ndugu zetu kibinadamu Waislamu, maadui zetu kiimani, wanaamini kwa moyo wao ya kwamba Muhammad ni mtume, hata hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa Allah, na kuamini moyoni mwako ya kwamba Muhammad ni mtume, hata hiyo ndiyo imani. Hiyo sio imani ya kweli.
Imani ya kweli ni kuamini Mungu wa kweli na kuamini Yesu ni mwanawe. Hiyo ndio inaitwa imani ya kweli. Na hiyo imani ya kweli kwa Waislamu hakuna. Na ndiyo sasa hakuna mtu atakayeingia Uislamu, aliyeingia Uislamu, amezaliwa Uislamu, unapoteza muda wako bure. Unapoteza muda wako bure. Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakayeingia kwenye uzima wa milele bila kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini katika Uislamu unaamini ya kwamba Mungu hana mwana. Hiyo ndiyo imani ya Kiislamu. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Tunapozungumza Biblia inasemaje, lazima ujue sio mimi ninasema, ni Biblia inasema. Biblia inasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu alimshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu u katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hivyo ukiwa hauamini mwana wa Mungu hauna uzima. Wale wanaamini mwana wa Mungu hao ndio wako na uzima. Kwa hivyo Waislamu, mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Na kama hamuamini Yesu ni mwana wa Mungu, mtatoa uzima wapi? Maana uzima wa milele ni kwa wale waaminio Yesu ni mwana wa Mungu, kisha wakabatizwa. Wakibatizwa wanakuwa waaminifu, wanakuwa waumini wa kweli. Wanapoamini Yesu ni mwana wa Mungu, wanakuwa hao ndio wanaoamini. Ndio unasikia ya kwamba katika Qur'ani 2:62 wanasema walioamini mitume wa zamani, walioamini mitume wa zamani katika Qur'ani 2:62 ni Wayahudi na Wakristo wanaotumia Biblia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, hapo ndipo utakuwa kwenye imani ya kweli. Kama hautaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, umeandaliwa Jehanamu, umeandaliwa moto wa Jehanamu. Maana yule anayekataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni shetani, na wanaokubali ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu wamekubali mahubiri ya shetani. Ndio ninawahurumia ndugu zangu Waislamu, mnapoambiwa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ati ya kwamba ni mtume wa Mungu. Kuna watu waliofanya burada kama hiyo wakati Yesu alipokuwa hai, wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, wakati Yesu alipokuwa anatembea, akawauliza wanafunzi wake katika Mathayo 13, katika Mathayo 16 mstari wa 13. Hapa kuna maneno ambayo burada iliyofanywa zamani, wanaorudia burada hiyo ni Waislamu, na hiyo ni injili ambayo shetani peke yake ndiye anayehubiri. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii? Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Hapa tunaona kuna watu waliokuwa wanasema Yesu ni nabii kama manabii wengine, kama vile Waislamu wanavyosema leo, na wakawa wameanguka mtihani kulingana na swali aliyouliza Yesu. Yesu aliuliza mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu hajakataa anaitwa mwana wa Adamu, lakini mwana wa Adamu ni nani? Ndio ilikuwa swali. Wengine wakasema ni Yeremia, wengine wakasema ni nabii, kama vile Waislamu wanasema ni nabii. Lakini Yesu akawauliza wanafunzi wake ya kwamba mimi ni nani? Mwana wa Adamu ni nani? Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Wacha niwaambie Waislamu, hatutachoka kuwafundisha Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ukiamini kwa moyo wako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hapo ndipo utapata uzima wa milele. Hakuna mahali pengine kuna uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo ukikiri shahada, shahada ya kweli ni kuamini ya kwamba Yesu ametumwa na Mungu akiwa mwana wa Mungu. Naomba tuweze kusoma 3:17 kitabu cha Yohana. Yohana 3 mstari wa 16 na 17. Maana Waislamu wanasema hapana, tunaamini Yesu sisi ya kwamba ni nabii, ni mtume, alitumwa na Mungu. Lakini kipengele ambacho Waislamu hamjaweza kujua, Yesu alitumwa kama nani? Sasa kwa sababu wanasema ni mtume tu, Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Unasikia? Hakumtuma mwana. Kwa hivyo Yesu ni mtume, ametumwa akiwa mwana wa Mungu, ili maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa hivyo watu ambao matendo yao ni maovu wanakataa mwana wa Mungu, kama vile Waislamu leo wamekataa mwana wa Mungu, kama vile Waislamu leo Hawajakiri Yesu ni mwana wa Mungu. Na hii ndiyo sababu Waislamu leo tunasema ni ngumu na haiwezekani ukiwa Muislamu kupata uzima wa milele. Ukiwa Muislamu kupata uzima wa milele haiwezekani, kwa sababu uzima wa milele unapatikana kwa wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu wanaandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima cha Yesu. Sasa Yesu katika Biblia, katika Marko, nataka niweze kusoma Marko 3 mstari wa 11. Marko 3 mstari wa 11, ambaye inasema hivi: na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia kwa sauti kuu, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Hawa ni mapepo wachafu, hawa ni majini. Walitamka Yesu ni mwana wa Mungu, na walipotamka Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu aliwakemea. Yesu aliwakemea na akasema, msinidhihirishe. Kwa sababu gani Yesu alikataa kudhihirishwa na mapepo? Maana kama angekubali mapepo wamudhihirishe, mapepo wamuite mwana wa Mungu, wangebatizwa. Leo tungejua, leo tungekuwa na mapepo wachafu kanisani, leo tungekuwa na majini kanisani. Lakini kwa sababu majini ni viumbe waovu, ni viumbe walioasi na wamekwisha kuhukumiwa, Yesu hakukubali wamudhihirishe. Yesu hakukubali wamuite mwana wa Mungu. Lakini kwa wanadamu hakukataa kuitwa na wanadamu mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana, 10, Yohana 10 9, wacha tusome 9:30, 9, Yohana 9, wacha tuangalie Yohana 9. Yesu alisikia ya kwamba wamemtoa nje. Yesu alikuwa amemponya kipofu, na alipomponya kipofu akasikia ya kwamba wamemtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje katika Yohana 9:35, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kuwahukumu, ili wao wasioona waone, na wao wanaoona wawe vipofu. Sasa hapa Yesu alidhihirisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na akamfundisha yule kipofu aliyekuwa amemponya ya kwamba wewe unaamini mwana wa Mungu. Kipofu akauliza, ni nani niweze kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye unayesema naye ndiye. Na yule kipofu akamwamini Yesu ni mwana wa Mungu na akamsujudia. Kwa hivyo unapoamini Yesu ni mwana wa Mungu, unakuwa na imani ya kweli Na unakuwa miongoni watakaoingia paradiso. Lakini majini walipokatazwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kutamka Yesu ni mwana wa Mungu, wakawa wenye kudanganya Waislamu. Leo Waislamu wana dini ambayo wanaipenda sana, lakini dini hii wanaoipenda, majini wamekuwa wenye kuchukua nafasi kubwa ndani. Majini wamechukua nafasi kubwa ndani ya imani ya Kiislamu. Na katika Qur'ani kuna sura mzima inaitwa Suratul Jin, sura ya majini. Na katika sura hii ya majini inaelezea imani ya majini ni gani, majini wanaamini namna gani. Na ukumbuke majini wamewekewa moto wa Jehanamu. Majini pamoja na imani yao wamewekewa moto wa Jehanamu. Sasa katika Qur'ani sura ya 72, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo majini wana imani, majini wana imani, mashetani wana imani. Imani ya mashetani ni Mungu hana mwana, ni Mungu hana mwana. Lakini imani ya Mungu ni ya kwamba alimtoa mwana wanaomwamini wasipotee. Shetani naye ana imani ya kwamba Mungu hana mwana. Sasa Waislamu wanaokubaliana na imani ya majini ya kwamba Mungu hana mwana wataigiaje katika uzima wa milele? Ndugu wapendwa, hiyo ndiyo sababu Waislamu hawawezi kuingia katika uzima wa milele. Na ndiyo Biblia inasema hivi, wakati Yesu atakapokuja atawabagua wa mbuzi na kondoo. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kuume. Na wale watakaokuwa upande wa kushoto, Yesu atawaambia moto ndiyo makao yenu, maana mlihubiriwa hamkusikia. Moto ndiyo makazi yenu, moto uliowekewa Ibilisi na majini, Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo malaika wa Ibilisi wanaitwa majini, wamewekewa moto wa jehanamu. Na tunaona majini wanaamini Mungu hana mwana. Kwa hivyo waliokubali imani ya majini ya kwamba Mungu hana mwana, hawajakiri Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna paradiso kwao, hakuna uzima wa milele kwao. Kwa hivyo ni wito wangu kwa Waislamu wakubali Yesu ni mwana wa Mungu, wawe na imani ya kweli na ndio wapate uzima wa milele. Ndio unaona Waislamu wanaongelea kuhusu pepo yenye maziwa, pepo yenye maji, pepo yenye ulevi, pepo yenye wanawake, lakini hawazungumzii pepo yenye uzima wa milele. Sisi Wakristo tunazungumzia paradiso yenye uzima wa milele.
Hakuna kifo, hakuna kugojeka, tutakuwa pamoja na Mungu katika paradiso, na watakaoingia kwenye paradiso hiyo na wapokee zawadi ya uzima wa milele ni wale waaminio Yesu ni mwana wa Mungu. Wale watakaokataa na wale ambao wanakataa watapelekwa upande wa kushoto motoni. Niko na Qur'ani hapa inaitwa Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Niko na Qur'ani hapa ambaye ni tafsiri ya Mayunga, kinaitwa kitabu kinachobainisha na Ali Juma Mayunga, tafsiri inasiriana kwa ajili ya kuchapisha na kusambaza. Hii ni Qur'ani imetafsiriwa na Muislamu msomi anaitwa Ali Juma Mayunga. Nataka nisome ukurasa wa 533. Ukurasa wa 533 katika hii Qur'ani ya Mayunga. Anasema Mtume, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni. Niseme maswahaba wangu, hapo nitaambiwa, hakika wewe hujui walioyazua baada yako, waliendelea kurudi nyuma tangu ulipowaacha. Nitasema kama alivyosema mja mwema, nilikuwa nikiyaona mlipokuwa nao na uliponifisha wewe ukawa ndiye mwangalizi wao. Maneno ambayo Yesu aliyoyatenda ndiyo anayoyarudia. Point ni ya kwamba Muhammad anakubali hata maswahaba wake, hata wale ambao ni Waislamu kweli kweli, watapelekwa upande wa kushoto motoni, watapelekwa upande wa kushoto motoni, kwa sababu badala wa kuwa waamini imani ya kweli, imani ya kweli, hata hii Qur'ani wanaoitumia wangetumia akili zao za kuzaliwa nazo, wangejua imani ya kweli ni kuamini Yesu ndiye njia, kweli na uzima, Yesu akiwa ni mwana wa Mungu. Na ukiamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unakuwa umepata cheti ya kuingia kwenye uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele nje ya Yesu. Hakuna uzima wa milele kwa dini ya Uislamu. Hakuna uzima wa milele kwa wanaoamini imani ya Kiislamu, ndugu wapendwa. Na ndiyo Qur'ani inasema hivi katika Qur'ani 22 mstari wake ni wa 72. Katika fafanuzi ya hiyo aya kuna maneno ambayo iko pale 22:72, Qur'ani inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu. Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, basi wacheni hayo mlionayo, mlioyakuta nayo wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu au mahalifa wenu. Kwa hivyo lazima Muislamu uache kusimama na yale mashehe wanasema. Lazima uangalie Mungu anasemaje, wewe mwenyewe ujisomee ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ndani ya vitabu, ndani ya Biblia. Ushahidi uko wa kutosha, na sio ushahidi wa mtu mmoja, ni ushahidi ambao umejaa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na hiyo ndiyo imani ya kweli. Lakini kwa sababu Waislamu mnaendelea kukataa, ndiyo katika Qur'ani 19 mstari wa 71 inasema hivi, 19:71 kitabu cha Qur'ani, wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa. Mimi nahofia Mola wa Waislamu asije akawa ni shetani mwenyewe. Nahofia sana. Yaani Waislamu, namna mnavyojitolea kwenda kusali mara 5 kwa siku, kufunga saumu Ramadhani, jameni, na mwisho mpate ya kwamba Mola wenu ni shetani mwenyewe, kwa sababu shetani yeye peke yake ndiye anayepinga ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wakiwa na mapepo malaika zake wanaoitwa majini. Hawa ndio wanaopinga imani ya kweli inayosema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye unayenisikiliza leo, uwe wewe ni Muislamu, ni vizuri ujihoji, Qur'ani inatosha kukuhubiria? Qur'ani inatosha kutoa ushahidi? Jawabu la kweli ni kwamba Qur'ani haitoshi, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kimoja chenye ujumbe wa mtu mmoja ambaye ni Muhammadi, ambaye Muhammadi mwenyewe katika vitabu vyake anasema anahofia nafsi yake isije ikachezewa na mashetani. Naomba nisome kitabu kiko hapa. Naomba nisome kitabu kiko hapa, kinaitwa Upanga Mkali. Kinaitwa Upanga Mkali. Hiki hapa kiko hapa, kinaitwa Upanga Mkali. Hiki kitabu kinazungumzia kilichojiri kwenye pango mahali Muhammadi alidai kupokea wahai, alidai kupokea ufunuo, alidai kuongea na Mungu. Lakini kitabu hiki kinasema maneno yafuatayo. Kinasema Abdalla bin Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka tukamuona akija akitokea upande wa Hira, akitokea upande wa Hira. Tukamwambia, ya Rasulullah, wewe mtume wa Allah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata.
Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani. Kumbe Muhammadi alipoenda kwenye pango, mahali anapodaiwa ya kwamba alipokea ufunuo, pale Muhammadi anasema sio malaika wa Mungu alimuita, sio Mungu mwenyewe alimuita, bali aliitwa na muhitaji wa majini. Muhitaji wa majini ambaye ndiye mkubwa wa majini ni shetani. Kwa hivyo ndiyo nikasema Waislamu msije mkawa munaamuka mapema na asubuhi munaenda kufanya ibada, lakini mwisho muwe mumeangamia kwa sababu shetani alizungumza na Muhammad. Hapa ninasoma Qurani hii bado, Qurani tafsiri ya Mayunga, ninasoma ukurasa wa 1422. Mtume achezewa na shetani. Mtume achezewa na shetani. Maneno yanayosema hapa ni haya: shetani akamnogoneza matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai, nayo ni hao na ni waungu watukufu, na kwamba maombezi yao bila shaka yanatarajiwa. Kwa hivyo Qurani, kitabu ambacho Waislamu wanakitumia, na kuna hadithi ambazo Waislamu wanazitumia zinakubaliana Muhammadi alichezewa na shetani, na kuna maneno aliyasema na alinogonezewa na shetani, akasema akifikiri ni wahai, akifikiri ni ufunuo wa Mungu, lakini kumbe shetani kamchezea. Kwa hivyo kule kwenye pango la Hira, yule aliyemtokea Muhammad ni shetani. Yule aliyemtokea Muhammad ni shetani, na shetani kazi yake ni kuzuia watu wasipate uzima wa milele, na uzima wa milele ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ndipo shetani akasema ndani ya Qur'ani ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu na Mungu hana mwana, ati kwa sababu hana mke. Hiyo ni imani ya kishetani, na wanaoamini hivyo ni watu wa shetani peke yake. Watu wa shetani ndio wanaoamini Mungu hana mwana, kama vile tumesoma ndani ya Qur'ani 72 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Kwa hivyo ukiwa wewe hautakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakasirika sana na wewe. Yohana 3:36. Yohana 3:36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia, wale wasioamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hawana uzima wa milele, Ghadhabu ya Mungu ndiyo inayowakalia. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu hakuna Muislamu atakayepata uzima wa milele. Ninawatakia Waislamu mkubali Yesu ni mwana wa Mungu, na ninashukuru kwa sababu kuna ushuhuda mwingi ambao unakuja kwenye simu zetu, kwenye inbox zetu. Waislamu wanaendelea kuokoka, ingawa wengine wako bali, wako nchi za bali, lakini wanatoa ushuhuda ya kwamba kupitia kwenye mahubiri ya Biblia Nuru ya Dunia tumeamini Yesu ni mwana wa Mungu. Jana nimefurahia sana kwa Muislamu mmoja ambaye ni mwanadada ako kule Tanzania na ametoa ushahidi na ushuhuda. Tena amesoma Kiarabu, anaongea Kiarabu kabisa, lakini kwa sasa kule Zanzibar amekuwa katika kazi katika nchi ya Warabuni. Amekuwa akifuatilia mikutano yetu akiwa katika nchi za Warabuni, Omani. Anasema akiwa Omani huko ndiko alisikiliza, akasikiliza mahubiri yetu, na sasa hivi vile tunaongea sio Muislamu tena, amemwamini Yesu, ako ndani ya kanisa la Kiadventista, amebatizwa na anaendelea kuhubiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuwa ndiyo imani ya kweli. Kwa hivyo wewe Muislamu unayenisikiliza, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali Yesu ni mwana wa Mungu upate wokovu. Utaokolewa kwa imani, si kwa sababu ya kusali sala tano, si kwa sababu ya kufunga saumu, si kwa sababu ya kujikatakata na wembe, si kwa sababu ya kumpiga shetani kwa mawe kule Warabuni. Tunaokolewa kwa imani ya Yesu, tunaokolewa kwa neema ya Yesu. Wale wote wanaomwamini Yesu wanatolewa kwenye giza, wanaingia kwenye nuru. Bado ukiwa Muislamu, giza limekuandama. Ukiwa Muislamu, giza kwako tele. Ukija kwa Yesu unapata nuru, maana Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Muhammad siyo nuru wala hawezi kuwa nuru. Muhammad siyo njia ya kweli wala hawezi kuwa njia ya kweli. Njia ya kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wamwaminio wanatolewa mautini, wanaingia uzimani. Kwa nini Muislamu usimwamini Yesu leo? Kwa nini unapoteza muda wako? Leo ni yako, kesho hauijui. Amini Yesu ni mwana wa Mungu. Kubali Mungu wa kweli anapatikana ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani hakupatikani Mungu wa kweli. Muhammadi aliunganisha masanamu 360 yakawa Mungu mmoja mkubwa. Leo Waislamu wanasema Allahu Akbar, ate Mungu wao ni mkubwa. Ndiyo, lakini ni sanamu zilizounganishwa zikatengeneza Mungu mmoja mkubwa. Lakini Biblia tuko na Mungu mmoja mkubwa ambaye ni muumbaji wa dunia hii, aliyeabudiwa na manabii, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ninakuita mwito ukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Sio lazima uje, sio lazima uje hapa. Ni vizuri wewe uamini ukiwa mahali huko. Imani ya kweli ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Niwatakie usiku mwema kwa wale wanaingia katika usiku.
Na niwatakie mchana mwema kwa wale wanaoingia mchana, maana dunia hii kuna wengine wako mchana, wengine wakiwa usiku. Mungu awabariki na awatendee mema mnapoamua kufuata imani ya kweli, imani ya kusema na kuamini kwa moyo Yesu ndiye mwana wa Mungu. Mbarikiwe sana. Kesho ikiwezekana tutaingia kama tauni ya Molo, tutaingia tauni ya Molo kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa kweli katika tauni ile. Kwa hivyo wakaaji wa Molo, tunaomba mtusikilize tutakapokuja kule, kwa sababu tuko na ujumbe wa kipekee ambao mnahitajika kuusikiliza. Mungu awabariki. Good night na siku njema kwa wale wako usiku. Shukran na bye bye.